You look good.
Thank you.
Yes, amen. This is the day the Lord has made. We are so happy. Amina. Now we are entering the ministry officially. Sasa hivi tulikuwa tunafanya vitu kama hatuko sure, sasa hivi sasa tunaingia kwa ofisi officially na tunakunywa mafuta.
Kabisa.
Shukuru Mungu, Apostle Teresia.
Wow, we thank God for this day. This is the day we have been waiting for. And we thank God for the blessings.
Bwana bantu kenye bantu be family bali kenya bantu be family
And as the Bible says that at the appointed time, He make everything beautiful. We cannot take it for granted. Tunasema umbali huu tumeona mkono wa Bwana. Amen.
I tell you, this is the day we have been waiting. We are ready. We glorify and rejoice in this day.
Yeah.
We are here, set and ready to press forth for the mark at which we have been called for.
Yes. Lazima.
We thank God for this beautiful day. It's the day that the Lord has anointed for us to enter into the vineyard of our Father to become workers with Him. Thank you for being with us. Thank you for standing with us. Thank you for your support in prayers and even any other form of support that you have accorded us. God bless you so much.
Thank you.
Amen.
Are you happy today?
I am honored by the mighty God.
Yes.
I am looking forward to the assignment.
What are you expecting?
I am expecting God's favor.
Uh-huh.
I know God's presence will be with us today, but I know there's also a lot of work for us to do. So I'm excited to be part of this team, but more excited to know that he could have picked anyone else, and he chose us.
What does this mantle come with?
This mantle comes with a lot of, first I'd say it's very humbling. I have learned as a man or woman of God, the first and the beginning of anything you're doing, you really have to be humble. God does not use anyone. But if you want to make a difference, you have to actually be humble. Humble enough to see that he could have chosen other people who are more able, people who can speak better, people who are more qualified, people who know the Bible better. But he chooses a person and qualifies them. So that's a bigger part for me. But also knowing that kuna kazi. So knowing that I have to avail myself, knowing that I also need to go into his presence to learn, that for me is very humbling, but also I have told God that I am available.
Thank you.
Basi nyosha mkono yako juu useme asante Yesu kwa siku ya leo, ni siku njema, tunabarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Makofi na shangwe na vigelegele ziko wapi? Twende, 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 twende. Wow. Leo ni siku ya kuweza kuwa ordained ama siku ya ordination ya kuweka wakfu kwa watumishi wa Mungu ambao wametumika kwa hii huduma ya Synagogue of Hope si chini ya miaka 5. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni watu ambao wametia msasa, watu ambao wameangaliwa kwa tajriba na katika tabia zao. Bwana asifiwe sana. Maana huwezi kuweka mtu wakfu ambao hujamjua, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo ni siku njema na naamini kwamba sote tumekuja kubarikiwa na kushuhudia kile ambacho Bwana anafanya kwa leo hii.
Naniĩ ndatũire pana kwa Elikana kũyoya na iromo nĩngũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ndibĩtenia naniĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wendirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Yes.
Ndamũthaitha na marĩa ndanathaithana.
Yeah.
Simame na makofi na shangwe na vigelegele. Wanaingia, ndio wanaingia hao. Wale wote wanaenda kuwa ordained. Tuendelee, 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 tuendelee. Haya, haya, haya. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Tuwashangilie ndio hao.
Mbali tumetoka, tumeona wema wako, ndiposa tunasema
Vigelegele ziko wapi?
Mbali tumetoka, tumeona wema wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Pole pole, ni siku yenu. Pole pole.
Wewe ni Ebeneza,
Wanapendeza vizuri kabisa.
wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wow. Basi waingie pole pole hivyo tukisherekea. Mahali tumefika ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, Baba Ebeneza.
Okai, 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 okai. Kanisa tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wow. Wow. Tuwashangilie jamani, makofi ziko wapi? Vigelegele ziko wapi? Wamekuwa, wamehitimu. Mungu awasaidie, ni Ebeneza.
Ulikotutoa ni mbali, hata mwanadamu hawezi fanya hivyo.
Waje pole pole tu.
Hapa tumefika leo, tunasema wewe ni Ebeneza.
Naam. Wanyoshe mkono ya baraka, mkono ya baraka.
Baba, ni kwa uwezo wako ndiposa tunaimba wewe ni Ebeneza.
Kila mtu anyoshe mkono ya baraka. Wabarikiwe. Ndio hiyo. Anyoshe mkono ya baraka. Ehe. Kila mmoja analea sehemu yake. Karibu sana.
Umetuondolea laana Baba, ukatupa na amani, ndiposa tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mungu amewasaidia. Tunashukuru Mungu.
Baba, mimi nina ushuhuda ulikonitoa ni mbali sana, hata mwanadamu hawezi.
Wow. Wow.
Tumeona wema wako, ulikubali kufuta aibu Baba, ukaniheshimisha, ndiposa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Apostle Teresia pamoja na Reverend Njenga. Ongezea makofi kabisa.
Tumeona
Hey. Ongezea makofi kabisa.
tuliodharauliwa, Baba umetupa heshima, ndiposa tunakiri wewe ni
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Basi watumishi wa Mungu, Apostle Teresia Njenga, Reverend Njenga, Bishop Dr. Hinga, Bishop Munga, waumini wote wa kanisa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kabla tujaketi, naomba kwamba nikaribishe Bishop Dr. Hinga all the way from Fijiland aweze kuja atufungulie kwa neno la maombi. Makofi kwake. You're welcome.
Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nasikia kuheshimika, nimerudi tu kwa nchi, nimekuwa nje kwa muda na nikakuta rafiki yangu mtumishi wa Mungu ana ibada ya heshima, na ndiposa tumekuja hapa tuweze kuheshimisha na kukamilisha kile Mungu ameweka ndani yake. Tuinue mikono tumshukuru Bwana, sababu kila mmoja aliye mahali hapa umekuja kwa sababu umeheshimika, Una connection either with wale wanawekwa mafuta ama na mtumishi wa Mungu, kwa sababu sisi wote tumeletwa na Mungu. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina kuu la mwana wako Yesu Kristo, tuko katika a sacred altar, oh God. This is a sacred altar. Father, you know your servants has given so much, has sacrificed so much for this altar to be your altar. Tunakushukuru kwa neema umewapatia. Tunakushukuru kwa nguvu umewapatia. It takes your grace and your mighty hand to push a ministry to a level like this, oh God. Now we are here to say thank you for the great work. Na ukaona imefaa Mungu wetu kumpatia watendakazi pamoja na wao. This is not a one-man show ministry. This is apostolic ministry. And we thank God for those who have been around them, who have been committed to serve you with them. And now it has taken you also to honor them. For your word says tukiheshimu mafuta, mafuta itatuheshimisha. Kwa hivyo tupigie makofi wale wanakuja kuheshimishwa na mafuta ya Apostle Teresia Njenga together with Reverend Njenga, kwa sababu wameona wametosha. Wamewalea kwa njia ya kiapostolic na prophetic, na wamesikia kutoka kwa Mungu ya kwamba hawa wanafaa kuwekwa mafuta wawe kile Mungu alikusudia tangu misingi ya dunia hii. Jeremiah 1:9, Mungu akamwambia Jeremiah, nilikujua hata kabla haujawekwa katika tumbo la mama yako. Nao hawa Mungu wetu wanakuja kuwekwa mafuta na mtumishi wako, uliwajua kabla ya dunia hii kuumbwa. Tunawapokea Baba wetu, tunawapokea na mafuta hii ya neema, tunawapokea na roho ya uzazi. Hata kama hawajakamilika, tutakuwa wazazi nyuma yao, tukiwasaidia kuendelea with this noble job. They are coming to take the charge. We give you the glory, we give you the praise. Baba, twasema asante ibada hii inapoanza na watumishi wako wanapoiongoza, twaomba neema yako. Tumekataa roho wa ufugufugu, nitwarega roho wa githagathago, nitwarega maroho gũkũ nĩ roho wa Ngai wĩkuo, nitwarega maroho mangĩ merehithagia na madhabahu nĩgetha moke mathukie. We take power and authority. Toiga kuma kutoka hapa Bwana, chukua ushukani, endeza ibada hii, na tukifika mwisho tutasema sifa na utukufu zikurudie e Baba, maana tumeomba katika jina la Bwana, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Praise the Lord.
Mpe Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Ningekuwa wewe ningempa Yesu makofi na sauti yangu isikike kwa Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Leo hii wakati ambapo kabla wa kuwa ordained mtu anaenda kupona kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaenda kupokea maono ya kuweza kuingia kwa kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
I'm so happy, excited to be here in this house, the altar where my sister, Apostle Teresia, and also her husband, the general man of God, Reverend Njenga. God bless you so much. I would like to say something before they come about the people who are being appointed in this place. The reason why God is appointing you here is to serve under this anointing of the Holy Spirit. It reminds me in the book of John chapter number 5, verse number 16, when Jesus Christ was appointing ministers to serve with him. Hallelujah. One thing is commanded in your lives, the ministers that are going to be ordained today, so that you can be able to serve under this altar with fear, with respect, with love and commitment. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. So when you are going to be faithful in this place, definitely God will honor that anointing and the ordination that God is going to put upon your life. I did serve under a man for 20 years. These graces does not just come, let me tell you.
I was in an anointing that sometimes you are even slapped. Sometimes you are kicked. Not the slapping of the spirit, it's a slap. You know, the coffee, you know, physical, either slap na mateke. Bwana Yesu asifiwe sana. And we were able to humble ourselves under that anointing. And this is why God has given us that grace to be recognized wherever we go because of service. Because of what? Hallelujah. So I just want to tell you, when you are going to be ordained, make sure that you serve under this anointing, serve under this altar, and you will never regret, because God has given men power over others. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are not always at the same level. We have to go through stages so that God can put us where we are. So may God bless you so much.
Kwa majina kama vile mmesikia, Reverend Peter Njenga, na mimi ndio baba wa hii nyumba, being the only husband of Apostle Teresia Wairimu Njenga and being a father of four. There are three sons and one daughter. Bwana Yesu asifiwe. But today we are going to birth another generation of pastors. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja hapa kwa sababu kuna watoto ambao ni wanyama zetu na kuna watoto ambao pia ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo tuna furaha kwa sababu Synagogue of Hope Church inazaa watumishi wapya. Si kusema ati hatukuwa na watumishi, lakini kuna kitu ambacho hatukuwa tumefanya. Hawakuwa ordained to do the work of God. Bwana Yesu asifiwe. But from this day they are going to be ordained, and I know we are birthing messengers of Christ. Watu ambao wataenda duniani kote. We are not limited. The Synagogue of Hope Church is not limited. Ukitaka kwenda South Africa na uweke kanisa yako South Africa, we do not have any opposition. Bwana Yesu asifiwe. We don't have any problem. Ukitaka kwenda USA na uweke upande kanisa huko, tutakuja mpaka huko. There is no problem with that. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tulianza hii kanisa, tulianza kanisa tukiwa very few of us, kwa sababu pahali ambapo tulikuwa tumetoka hatukutoka na watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao hatukuchukua watu tukawabeba tukawaleta hapa. Tulikuwa tunataka tuzae watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vita katika kazi ya Mungu, kwa sababu every now and then kuna watu ambao saa zingine wakianza ministry zao wanabeba watu kutoka ministry zingine. Kwa hivyo wanakausha ile kanisa alafu wanajaza hii ingine. So according to the work that we have done, hapa ndio tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi ambayo tumefanya, the Synagogue of Hope Church ilianza 2018 when we never had this building. Tulikuwa tunafanya ibada zetu kwa ile nyumba iko pale nyuma. It is a 3 bedroom house ambayo iko na ka sitting room kadogo. Tulikuwa tunakuja na watoto wetu, na sometimes wale ambao walikuwa wakubwa walikuwa wanakataa, kwa sababu walikuwa wanasema they do not belong to our church. Na kwa hivyo nilikuwa ninawa drop along the way. Kuna kanisa ambayo inaitwa Nairobi Lighthouse iko pale karibu na estate yetu, nilikuwa nawashukisha hapa. Lakini wale ambao walikuwa wadogo ambao niliweza kuamrisha, niliwabeba mpaka hapa. Kuna wakubwa wawili ambao walikuwa wanasema no, siwezi kwenda hapo, lakini kuna wale ambao hawakuwa na choice, na kwa hivyo tuliwaleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. It has been a struggle until we are here, kwa sababu kazi ya Mungu sio kama vile watu wanaona. Unajua kazi ya Mungu sio kununua viti na kuweka watu wakuje. Even for people to come to a church, ni lazima kuna kitu ambacho kitawaita ama kitawavutia waweze kuja katika kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Especially because in Kenya kanisa ni mingi sana. They are uncountable. Especially Kasarani, we have many, many churches. Na kwa hivyo kuweka kanisa hapa sio kusema ati ni lazima watu wakuje kwa sababu umeweka kanisa. One testimony ni kusema our neighbors here don't come here. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanafikiria umeweka hapo kwa sababu unawalenga wale watu wako hapo kwa sababu unaona their well-being. Neighbors wetu hawakuji hapa kwa sababu when we were settling here walikuwa na kanisa zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kutoka siku ambayo they have seen this church, but they were so committed to their church. Na kwa hivyo ilibidi tena nitafute watu ambao wataamini mwito wetu, wataamini ile kazi ambayo Apostle Teresia Wairimu Njenga anafanya katika hii madhabahu na hii kanisa. There are so many things that are happening here. Kuna kazi kama ya healing, kwa sababu we have witnessed so many healings za magonjwa ya aina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa na deliverance mingi sana katika hii kanisa. Na kwa hivyo katika hii kanisa tunajua hii ni kanisa ambaye Mungu huwa anatembea. Bwana Yesu asifiwe. We have seen the power of God working in this place. And we have seen the power of God healing people in this place. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo whenever we are doing whatever we are doing, hatufanyi kazi ya guesswork. We are very sure of what we are doing. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati ambapo kuna wengine ambao tunateua na tunawapaka mafuta ili waweze kufanya kazi ya Bwana, ni kwa sababu tunataka kutoa changamoto ndani yao. You know, sometimes when you serve in a place, wakati ambapo una serve katika madhabahu, unaweza kuwa na maswali mengi sana. Una serve kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Una serve kwa viwango gani? And how sure are you that whatever you are doing, you are doing the right thing? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sasa tumekuja kuondoa wasiwasi na ile kurudi nyuma, wakati ambapo unafikiria ati wengine wanafaa kwenda na mimi nikuje nyuma. So kupaka hawa mafuta ni kusema we are initiating them to the work of God. Na kwa hivyo ninajua siku hii ya leo, wakati ambapo hawa mapasta watakuwa katika hii kanisa, kwa sababu hawa tunawaamini ni watu ambao tumetembea nao, ni watu ambao tumesikiza testimony zao, ni watu ambao tumesikia history zao, ni watu ambao wameshiba neno ambalo linahubiriwa mahali hapa, kwa sababu katika hii nchi, even in the whole world, kanisa ni mingi sana, lakini mahubiri inaweza kuwa tofauti kidogo, na imani pia inaweza kuwa tofauti kidogo. Na kwa hivyo hawa tunawaweka wakfu kwa sababu tunajua wanabeba roho ambayo iko mahali hapa, ambayo ni ya Synagogue of Hope Church. Imani yetu, Bwana Yesu asifiwe, imani yetu. Na kwa hivyo wakati ambapo tunawapaka mafuta, tunajua wakienda pahali ambapo wataenda na wakifanya kazi ya Mungu, watafanya kulingana na viwango ambazo waliona apostle wao akifanya. Bwana Yesu asifiwe. So we do not have any kind of doubts. Hatuna wasiwasi wakati ambapo tunawapaka mafuta, kwa sababu tunajua ni watu ambao wanaweza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ambayo ni siku maalum katika kanisa letu. Na kwa hivyo ninawakaribisha wote wageni ambao wamefika katika hii kanisa. I know that there are so many visitors from all over, kwa sababu kuna wageni ambao wameitwa na wale ambao wanapakwa mafuta siku hii ya leo. Ninataka kukaribisha na ninataka uweze kuelewa kuwa you are in the right place. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja kama witness wa kuona watu wakiweza kuwekwa katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaendelea sana kwa sababu kuna kazi ambayo inaendelea mbele yetu ambayo sio kazi kidogo. Ninataka sasa tusimame kwa miguu yetu. Tusimame tu kwa miguu yetu, sio kwa muda mrefu, kwa sababu ni wakati wa kumkaribisha Apostle katika madhabahu. Apostle Teresia Wairimu Njenga ndiye overseer wa hii madhabahu. Na kwa hivyo ninataka Apostle Teresia kukukaribisha katika madhabahu ili uweze kuendelea na kazi ya siku hii ya leo.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika ibada sasa ya kuwaweka wakfu watumishi wa Mungu. Mungu ametupatia watu ambao nimekaa na wao na ni watu wazuri, watu ambao ni waaminifu. Ibada ya leo sio ya kuwaita, ibada ya leo ni ya kuthibitisha mwito ambao Mungu ameweka ndani mwenu. Kuna mwito ambao Mungu ameweka, lakini kwa sababu hawa ni watu, lazima tufanye ibada mbele za watu, ijulikane kwamba mbele za watu na mbele za Mungu leo mumekuwa na uteua. There was an ordination today. This is just a confirmation that you are ordained in the office of a pastor. Kuna tabia za wachungaji lazima mzingatie. Sasa nyinyi ni wachungaji, mzingatie kukaa kama wachungaji. Kama wewe ulikuwa unaongea haraka, sasa ujaribu ukate. Hakuna ofisi inafinya mtu kama ofisi ya pasta. Ofisi ya pasta kazi yake ni kufinya watu, kwa sababu hauishi maisha yako, unaishi maisha yao. They are the people who see you. They are the people who relate with you. So kila kitu itabidi ujifinye sababu yao. Kama ulikuwa unasema my dress my choice, imeisha wapi? Imeishia hapa. Hautavaa kale kaguo unapenda, utavaa vile watafurahi wakikuona, vile watakukubali kama mtumishi wao, ndio utavaa. Acha kusema mi napenda kafupi. Kafupi inaisha leo. Kama hauwezi ukavaa hiyo kanguo na uwatumikie, you minister to them in them, ianze kutupwa. Peana, pass it on. Pass it on. Peana kwa hao wengine. Uchungaji ni maamuzi makali. Leo mumefanya maamuzi makali. Yaani hawa watu unaona, they will dictate how you live. Ukisikia mchungaji akisema I don't care what people say, run for your life. Kimbia. Mchungaji kila siku anajali vile watu watasema na vile wanaona. Na mchungaji shida si anointing, we are already anointed. The issue is character. The issue is character. Usiangalie mafuta, watumishi wamepakwa. Ile kitu unafaa kuangalia ni character. Huyu mtu anaweza nifikisha? Kama unaona hawezi kufikisha, we run for your life. So from today, you present yourself as able people. Watu ambao watafikisha watu mbinguni. Kama we ni mwanaume, wasichana watakuja kukuona wazuri sana. Nataka ukumbuke wazuri kabisa bado hawajazaliwa. Kwa hivyo wakikuja wazuri, elewa wale wazuri bado hawajazaliwa. Hawa watumikie. Serve them. Serve them. Na shetani asikwambie huyu ni mzuri sana. Eh? Ni vibaya. Baba akiongea maneno mengine na watoto ni aibu. Now this office inakufanya baba. Na baba kuna vitu hafanyangi na watoto. Kamutiraigua hau. He maundu baba atekaga na ciana. Watoto wengine ni wazee kuliko wewe, lakini bado ni watoto. Kuna vitu huwezi fanya na watoto. Wadada, Nyinyi ni wachungaji, msimamie imani. Msimamie imani mpaka Yesu arudi. Na wote watakao kuja njia zenu, make sure they will make to heaven. Make sure they make to heaven. If you are here and you are single, mshirika, usianze kufikiria ametumwa ndio akuoe. Nwanyita. Onokorwo ni agakorwo e mutume, itabidi tuombe sana. Bwana asifiwe. Yeah. Na hata kama umeolewa na uko hapa you are a mother, nataka uelewe kuna washirika watakuja na agenda, kwa sababu huko wanafanya kila kitu na pastors wakiwa na kora. No gũkũrwo gakũragwo gakaigĩrĩrwo hau. Sasa kuna mshirika atakuja akifikiria hata wewe ni wale, atafikiria unafanana na wale. Akikuja, simama, waambie synagogue kuna vile tuko. Usimame imara. Usimame imara. Utetee nini? Imani. Imani lazima tuitetee. Hallelujah. Kila kitu unafanya, now that we are going to ordain you, everything changes. Vile ulikuwa unatembea na mahindi na mutungo, inaisha leo. Tafadhali. Na yembe na mwembe ũraitĩka gũkũ ũguo. Kinya andũ makarigwo ũrĩa one mũtungatĩri ma ũrĩa eitĩrĩirie gũkũ. Si ni mzuri hivyo? Sasa mambo inaishia wapi? Hapa. Huwezi ukaongea ovyo ovyo. Huwezi ukakula ovyo ovyo. Huwezi ukavaa ovyo ovyo. Huwezi ukakaa na watu ovyo ovyo. Ati sababu sasa ni watu wanakutana kwa bar na sikunywi pombe, wacha tu niende. Tukumenya atia mucuba ũcio tuwe wanina. Tutajuaje hiyo chupa si wewe umeangusha? Unataka kutuambia ulikuwa umeenda wewe kukaa. Kwani utakaa siku ngapi kabla haujakunywa? Leave your old neighborhood. Leave your old neighborhood. Pahali ulikuwa unaenda, kuna mahali pengine haufai uende. Bwana Yesu asifiwe. Hii uteua inakuja na vitu kuna sheria mingi. Things have changed, Miriam. Wale watu wa job, waambie kutoka leo lazima mchague mahali proper pale tunaenda kukula. Kwina mutungate, kwina mutungatiri. Hallelujah. Now allow me to call these people, na nikikuita unakuja na familia yako.
Basi, Order of the Ordainee, 15th November 2025. Number 1, Jane Wambui Gachanja. Makofi na shangwe. Simama alafu.
Ngojea watu wako hapo.
Ngũkinyũkia o kahora njerekeire matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya niĩ ngahurũke namo ĩni nĩ wega Ngai nake Jesu, nake Jesu ĩndĩ mũgate roho waku mũtongoria niĩ ndikahũta.
Basi songe mbele, songe mbele. Su. Pole pole tu, ehe. Tuimbe sote.
Rũgama hau. Ako wapi Baba Viki?
Asante.
Baba Viki, kuja hapa.
Ngai
Asante baba.
Husband akuje.
The husband together. Karibu sana.
Husband, unajua lazima uniletee yeye.
Wow. Wow.
Jesu
Shike mkono.
Shika yeye.
Kristo
Yes.
Tuendelee na wimbo.
Endelea.
ĩni ũrĩa gũtangĩgereka
Ngathĩ njega Jesu Kristo.
ĩ Jesu Kristo ndikahotwo nĩ ũteng'eri ĩ kana irĩma ĩni nĩ wega Ngai nake Jesu,
Tushangilie na makofi na shangwe.
Nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũtongoria, ndikahũta kana nyota.
nake ĩni niĩ ĩni nĩ wega, nĩ wega
Nĩ wega Ngai
Furaha na shangwe na vigelegele ziko wapi?
nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũtongoria.
Twende.
niĩ ndikahũta kana.
Munengerei, nipatieni yeye.
Asante, asante.
Kabidhi Apostle mtumishi wa Mungu Jane Wambui Gachanja. Asante sana, amepandishwa juu.
Sasa msimamizi, kuja usimame hapa.
Msimamizi wake akae kando yake,
Sawa sawa, na bwana yake atasimama hapo.
alafu tutapeana njia.
Wacha niombee hii familia.
Naam. Asante.
Kama vile mumetoa mtu wenu akuwe mtumishi wa Mungu, nataka kuwaombea ya kwamba mtazaa watumishi wengi, na kwa vile mumepatia Mungu mfanya kazi, Mungu akawaondolee utasa kwenu, akawaondolee umasikini, akawaondolee magonjwa.
Yes. Yes. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa vile mumepatia Mungu mtu wa kazi, Mungu awaondolee vita zote katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninakabidhi jamii hii kwako. Tazama, wamekuletea mtumishi, na kama vile damu yao imetoa mtumishi, ninaomba kwa damu yao magonjwa yakaondoke, vita zikafike mwisho, roho ya masikini ikawaachilie. Kama katikati yao kuna tasa, sasa matasa wote wakaanze kuzaa, waliokuwa wameshindwa sasa wakaweze.
Naam.
Ninawatamkia baraka hata wale hawana kazi, watu wa damu yao kutoka sasa wote wapate kazi katika jina la Yesu. Ninawabariki leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Tupigie hiyo jamii makofi mazuri.
Basi tupige makofi na shangwe.
Naomba mrudi pale.
Order of the Ordainee number 2.
Hallelujah.
Tuko na Grace Wanjiru Mutahi.
Marĩa ũnjĩkaga nĩ
Grace Wanjiru Mutahi.
Watu wa Grace wakuje.
ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnyendi, nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa.
Gikombe kĩa ũhonokio.
Wĩkĩte nĩ wega Mwathani. Marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ, ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnyendi, nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa, nayo ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani, amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte
Msimamizi wake. Basi tusonge mbele, tusonge mbele. Asaidiwe na msaidizi wote, pole pole tu.
Kujeni.
wega, nĩngũhũtanĩra.
Njooni mbele, njooni mbele kwa apostle hapo.
Watĩka inene ũkahanda wega ihuhũkanio inene ndaiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani.
Shangilia na makofi na shangwe.
Ndarĩ wa mũninũ ũthinĩkanio-inĩ, ũgĩũka ũkĩnjoya ũkĩndua kĩũmbe kĩerũ, na magatakana we ũmenyereire, jeshi araika nĩ wega Mwathani.
Asante.
Nipatieni yeye.
Asante, mumkabidhi apostle.
Munyitei wega mumurehe.
Naam, naam, naam.
Muthi ndakuruta kwa andũ a thakame yanyu ndakurehe kĩgongona-inĩ. Msimamizi, simama hapa nyuma yake.
Hallelujah.
Simama hapo nyuma yake. Ta ũrĩa mwetĩkĩra kũruta mũndũ wa thakame yanyu kuma bamĩrĩ-inĩ yanyu, Ngai aromũkũmĩra maũndũ ma ruo kwanyu. Angĩkorwo kwanyu kũrarĩ nduma rĩu mũgũthiĩ kwĩna ũtheri. Angĩkorwo kũrarĩ thata rĩu mwambie gũciara. Angĩkorwo kũrĩ andũ matararĩ mawĩra mwambie kũgĩa mawĩra. Angĩkorwo kũrarĩ na mũrimũ ũramũthumbũraga ũmũthĩ nĩ wakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Mwathani, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba ĩno. Mwathani, ndamarathima. Ta cũthĩrĩria nĩ makũnengera ndungata, maruta mũndũ wa thakame yao nĩgetha agũtungatĩre. Andũ aya rĩu nĩ marathimwo. Kũrĩa kwĩ nduma kũgĩe ũtheri, kũrĩa gũtarĩ njĩra kũgĩe njĩra. Ndakũma roho wa thĩna, ndakũma roho wa kwaga, ndakũma roho wothe wa kũrwara mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha kwao kũgĩe ihiko, airĩtu mahike, anake mahikanie, magĩe ciana cia anake na cia airĩtu. Andũ aya rĩu mathereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Basi tuwashangilie wanaporejea.
Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega.
Namba 3.
Order number 3 is Lydia Thogori Getao. Lydia Thogori Getao.
Hey, ndabara.
Basi na wasimamizi wake msaidie. Yes. Wao wana wimbo yao. Asante. Asante.
Mkuje pole pole. Asante.
Shikeni yeye. Ako wapi Mr. James? I see him coming. Ngai ekete wone.
Washangilie na makofi na shangwe. Ashike mkono na letwe mbele pole pole.
Mureheni.
Pole pole. Ehe. Haste haste. Makofi na shangwe. Vigelegele.
Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake.
Asante, asante. Furaha kweli. Wow. Asante.
Haya,
Wacha mkabidhi apostle.
muniruhusu nipewe huyu mtu.
Naam.
James nengera wega.
Asante.
Ndukanoke kunjira ndwaneire.
Namkabidhi apostle wa kazi ya Mungu mchungaji.
Unaona? Mefanya vizuri. Sawa.
Asante.
Ndakũruta kũrĩ andũ anyu na ndakũrehe kĩgongona-inĩ. Rũgama thutha wake tondũ hingo ciothe no mũhaka ũrũgamage hau.
Asante.
Na tondũ andũ aya nĩ mwetĩkĩra kũheana ũmwe wanyu kĩgongona-inĩ arute wĩra wa Ngai, ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba cianyu. Angĩkorwo kũrarĩ arwaru rĩu mahone. Angĩkorwo kũrarĩ ũndũ ũramũthĩnĩtie thakame-inĩ cianyu, rĩu mwambĩrĩrie kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Oyai moko manyu ndĩmũhoere. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ aya nĩ maruta mũndũ na mamũrehe kĩgongona-inĩ nĩgetha agũtungatĩre.
Yes.
Rĩu Baba, nĩ ndamarathima, nĩ ndamatangathĩra wega waku igũrũ rĩao. Kũrĩa kũrarĩ nduma kũgĩe ũtheri, kũrĩa gũtararĩ njĩra kũgĩe njĩra. Angĩkorwo kwĩ mũrimũ ũthĩnĩtie thakame yao, Mwathani, mũrimũ ũcio nĩ ndaũkũma, roho ũcio nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, andũ aya nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen.
Asante sana. Naporejea basi tuko na Order of the Ordainee number 4, Tabitha Muchogu.
Simama nyuma yake hapo.
Makofi kwake Tabitha Muchogu.
Watu wa Tabitha,
Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku.
Sainua sauti kidogo. Asante.
nĩndakũhoya nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Mshike mkono, mshike mkono. Mshike mkono.
Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro
Ũyũ nĩwe mũirĩtu ũrĩa warehe
Mshike mkono.
yakwa
yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire, rĩrĩa andũ mariganĩirie
Jita gokuo.
ngoragwo hamwe na niĩ.
nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Mshike mkono, mshike mkono.
Rĩrĩa ndarũgamire kĩgongona-inĩ kĩa ma
Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũigue Penina, kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Shikeni mkono. Pole pole tu. Furaha.
Tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ.
Shangwe.
Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Asante sana.
Wacha sasa wanipatie.
Wamkabidhi apostle mchungaji to be ordained.
Haya, we shika vizuri unipe.
Shika mkono mzuri. Aha.
Ndukanoke wĩricũkwo.
Yes, mkono mbili.
Nĩ ndakũruta rĩu kũrĩ andũ anyu, ndakũrehe kĩgongona-inĩ.
Asante.
Bishop Peter pale, rudi.
Wow. Soma kando hapa. Yeah. Thank you.
So kuja usimame hapa nyuma yake, lazima utakaanga hapo.
Songe mbele. Yes.
Na nyinyi sababu mumetupatia mtu, nataka kubariki familia zenu.
Amen. Yes.
Muthie murathimwo, muthie muthereme, muthie mwitikirike na muthie mugacire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamrisha baraka juu ya hizi jamii, kama vile wameleta mmoja wao katika madhabahu.
Ndio, yes. Yes.
Watu hawa sasa wabarikiwe, wainuke na kuangaza, na mkono wako usimame juu yao.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Ninawafunika chini ya mabawa yako. Ndatangatha kuria kwĩ nduma kũgĩe ũtheri, kuria gũtarĩ njĩra kũgĩe njĩra. Mwathani, kuria matenyeretio nĩ thũ, ndahoya mahe ũhurũko nĩ tondũ wa ũguo meka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen.
Asante sana. Naporejea Order of the Ordainee number 5, Esther Njambi Mbugua.
Mbugua. Basi asaidiwe hapo.
Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ
Asaidiwe hapo. Esther
Rũgamai ũũ,
watiganĩria ndungata
Njambi Mbugua.
rũgamai ũũ.
ciaku, nĩũmagitagĩra na
Ũũ.
Hebu tuwasikie pale kwa tuwasikie.
ũgitĩri mona ũgociro gũcokerera Jehova Mwathani
Wako na kegosho yao tuwasikie pale.
Atĩ atĩa?
Wako na kegosho au theine na kegosho.
One?
Haya.
Aya.
Haya kegosho. Washangilia wanapoingia. Wamejipanga kabisa.
ũnyenda mũno ĩno tu ndĩrĩgocaga.
Pole pole tu. Wana staili nyingi yao. Pole pole ni furaha tu hata hiyo. Hiyo ni upako. Wow, wow, wow. Pole pole tu. Tushangilie kanisa. Wow. Hey. Wow. Kegosho. Hey. Asante, asante, asante. Asante. Asante, asante. Asante. Ni furaha tu. Asante, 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 asante. Thank you, Muno. Amen. Amen. Asante, makofi na shangwe kwao. Basi wacha wamkabidhi apostle mchungaji.
Haya. Haya, munikabidhi yeye, munipatie yeye.
Mkono mbili zote mshike vizuri pole pole. Asante. Tunashangilia sisi.
Simama, nimekutoa.
Amen. Asante sana.
Ũguo mweka nĩ kũruta mwaruta Njambi kwĩ Ngai nĩgetha amũtungatĩre. Noguo mwamũruta mũkenete, mũinũke mũkenete. Ngai ahonie mĩrimũ yanyu, Ngai anine mathĩna manyu. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũthĩnagia thakame yanyu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũinũke mwĩna ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oyai moko ndĩmũhoere. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ aya nĩ marehe ũmwe wao makenete mbere yaku. Mwathani, nĩ ndahoya kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ rĩao, mainũke makenete, maninĩre mĩrimũ, maninĩre mathĩna, maninĩre mbara. Mwathani, maũndũ marĩa makoragwo thakame-inĩ yao ũmũthĩ makinye mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ maruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we Ngai, na andũ aya ũmahe anja ya mĩtũrĩre yao. Ndarathima andũ a thakame yao, na ndaunanga magongona mothe moru marĩa manathamaka kwao, na ũmũthĩ ndatangatha makĩinũka, mainũke makenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen.
Amen. Basi wanaporejea, Order of the Ordainee 2025, the Year of the Lord, Miriam Wanjiku Waiganjo. Karibuni, karibuni. Thank you. Tuwape njia, tuwape njia.
Asante. Mama kwa hapo, asante. Wow, wow.
Ndĩrona haleluya.
Okai, okai. Wamshike mkono tafadhali, mshike mkono mami. Ndio tumkabidhi pole pole. Asante.
Umenipea vizuri eh? Asante.
Asante.
Utasimama hapa nyuma yake. Nĩ ũkũrũgama haha thutha wake.
Amen.
Haha.
Asante.
Tondũ no mũhaka ũnjĩre nĩ wanengera koguo nĩ ũrĩmũcapotaga. Thank you mũno nĩ kũndehera mũndũ.
Amen.
Ma'am, thank you nĩ kũruta andũ aya aku.
Thank you.
God bless you so much. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu kwa vile mumetoa mtu wenu kwa utumishi wa Mungu.
Amen.
Mumesikia vile nimehubiri, bado saa hii tunatafuta watendakazi na nyinyi mumeleta. Na kwa vile mumeleta, Mungu abariki maisha yenu. Mungu abariki familia yenu katika jina la Yesu. Hebu tuombe, inueni mikono wale wanaweza.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wamekuja kwa furaha kuleta mmoja wao awe mtumishi wako, na kama vile wamemtoa na kumleta kwa madhabahu, watu hawa wabarikiwe. Baba, ninavunja nira zote za magonjwa, ninavunja madhabahu yote baya, sauti zote zimenena kinyume na maisha yao, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Watu hawa wabarikiwe, wainuke na kuangaza, na mkono wako usimame juu yao, wasipungukiwe na chochote, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen. Basi wanaporejea, Order of the Ordainee 2025, the year of the Lord.
Utasimama hapo.
Tuko na Lois Wanjira Wahome. Lois Wanjira Wahome.
Tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩngũkwenda.
Wow. Wow, wow. Basi wapange foleni tu pole pole. Wako na kegosho, tusikie. Ni sawa. Sawa. Go ahead.
Na niĩ nĩngũkwenda. Ĩni nĩwe ũnjĩkĩte ũguo. Na niĩ nĩngũkwambararia.
Tuwashangilie jamani.
Shikeni yeye mkono. Msimamizi, shika yeye mkono. Niwe ũnduĩte ũniĩ ndarĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Kĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa, na niĩ nĩngũkwenda mũno.
Wow.
Wacha niwabariki kwanza, mpatie maua, atakupea ukimaliza.
Asante. Asante. Mpe maua kwanza. Kimaliza ya
Lakini sasa kwanza Jerry, shika mamu mkono, na wewe msimamizi shika yeye, munipatie.
mshike mkono pande zote.
Jerry, si umekubali mama asavu Mungu kabisa? Uko na shida akisavu?
Ehe.
Unataka asavu? Aya, nipatie yeye.
Wow. Asante.
Aya, na wewe nipatie sasa.
Amen. Tushangilie na makofi na shangwe. Asante.
Simama hapo sasa. Tumemtoa huyu kwa watu wao.
Naam.
Sasa wakati utaona akishuka, nitamrudisha akiwa mtumishi, akuje atumike kwa hii familia.
Hallelujah. Wow.
Wacheni sasa niwabariki. Baba, katika jina la Yesu, wametoa mtu wa damu yao atumike kwa Mungu.
Yes, Lord.
Baba, ninatamka baraka kama vile wamekupatia mtumishi, wapatie majibu yao. Mahali kuna ngome zivunjike, uchawi uharibike, madhabahu mbaya iachie, watu hawa wakapokee baraka Wakapokee kibali katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Basi wanaporejea, Order of the Ordainee 2025, the Year of the Lord, tuko na Gilbert Indebe Oriedo. Gilbert Indebe Oriedo. Wacha aende pale, ndio aanzie pale, kama warembo yao pia ni sawa. Asante sana. Ehe, wacha waanzie pale vizuri, mkuje kama mna match.
Waende pale wakuje vizuri kabisa,
Nasikia hapa kuna upako, kuna upako na furaha. Ehe, tunaweza wasaidia.
waimbieni wimbo mzuri.
Waimbie wimbo hata kama ni ya kilugha ni sawa tu.
Haleluya.
Omwana wa mberi, mwana wa mberi mayaye. Ehe. Mwana wa mberi. Mberi. Mwana wa mberi masako leo. Mwana wa mbele ni mwana wa mbele, mwana wa kwanza. Mwana wa mberi, tingiza mabega. Mwana wa mberi mashakorera. Mwana wa mberi. Mwana wa mberi mashakorera. Anatingisha mabega kabisa kabisa. Ehe. Anafurahia kabisa. Mwana wa mberi. Mwana wa mberi mashakorera. Mwana wa mberi. Wale waoni wataona pale. Yaani ni wana wa mbele na maisha mwana wa kwanza. Haya, mkuje pande hii, mkuje pande hii na ushike mkono sasa.
Aya,
Haya. Tumshike mkono wazazi.
aya, wacha mke wake
Aya, asante. Asante mami. Burai khandi.
ako katikati ya warembo wake.
Burai. Wow, burai khandi.
Sasa warembo yake ndio wanamleta. Na kijana naona amejiunga.
Amen. Wow, he, baraka kweli.
Gilbert, hii siku imefika eh? Hata siamini imefika.
Asante sana. Thank you.
Nileteeni yeye sasa.
Pole pole tu. Mshike mkono, mshike mkono kabisa.
Msichana shika yeye, mnipe, mnanipea kabisa. Mama uko sawa, atumike, tumwagie mafuta.
Ehe. Amen.
Kisikia mtu anatolewa ushuhuda na mke wake, huyo amefaulu.
Amen.
Simama hapo.
Wow. Tumshangilie.
Wacheni niwaombee.
Amen.
Kwa sababu mumetoa mtu yenu atumikie Mungu, na kama vile mumemtoa, naye Mungu abariki familia yenu, abariki watu wa damu yenu, awapatie kile hamuna, kwa sababu mtumishi akirudi atarudi na mafuta ya majibu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninabariki hii jamii, wametoa mmoja wao kwa furaha.
Amen.
Ninaomba ile furaha wamemleta nayo warudi nayo nyumbani, uwapatie mafuta ya majibu.
Yes, Lord.
Chochote wametafuta kwako, Mungu wapatie.
Yes, Lord.
Ngome zote zimewasumbua, sasa zikaachie. Ninawabariki leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen.
Amen. Basi wanaporejea na kukaa, Order of the Ordainee 2025, the Year of the Lord, tuko na Stephen Njoroge Muturi. Stephen Njoroge Muturi.
Wamchukulie pale, wamlete vizuri.
Wamchukulie pale pale, alafu wimbo wao kama nao pia ni sawa kabisa. Thank you.
Mataifa mbalimbali yo, tuimbe na tumsifu Bwana, tuimbe na tumsifu Bwana,
Na kusifu Bwana. Tuwashangilie.
tuimbe na tumsifu Bwana.
Waimbe na kusifu Bwana. Mbe. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya. Shika hii mkono. Bwana. Tumshike mkono. Naam. Vigelegele wa mama. Ai! Songesha tumkabidhi kwa apostle. Amen. Haleluya.
Basi asante, asante.
Asante.
Asante, asante mami.
Unanipatia?
Amen.
Umenipatia atumike kabisa. Nimemkubali sasa.
Wow, makofi kwake.
Mama, simameni hapo, kaa hapo, songa hapo tu.
Asante.
Sasa mumemleta hapa awekwe mafuta atumikie Mungu. Sasa huko kwenu ni mafuta mtapokea nyinyi. Kama kuna wagonjwa wapone, kama kuna mateka wawekwe huru, kama kulikuwa na mahali giza, nuru ya Bwana ikawashukia.
Amen. Amen. Amen.
Wacha sasa niwabariki. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wamekuja kwa madhabahu kwa kutafuta uso wako na kwa kupeana mmoja wao atumike, na kama vile wamemleta hawa watu wabarikiwe, wainuke na kuangaza, na mkono wako usimame juu yao. Ninawabariki leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninavunja roho yote ya premature death na kutangaza wataishi, utawapa wingi siku. Amen.
Amen.
Bless.
Basi wanaporejea, asante sana. Order of the Ordainee 2025, the Year of the Lord. Tuko na David Gaku Ng'ang'a. David Gaku Ng'ang'a. Tuwasikie, tuwasikie. Tuwape njia. Wow, wow. Anzie pale.
Ũcio mũrathime nda.
Wacha anzie pale. Anzie pale kwa carpet. Karibuni, njooni, njooni, njooni tusonge.
Tuleteni pole pole.
Tumshike mkono kabisa. Yes. Amen. Shike mkono kabisa. Songe mbele. Tusonge.
Sasa munipatie yeye.
Mkabidhi apostle, mchungaji.
Unipatie yeye.
Amen.
Sasa nimepewa wewe. Asante.
Wow.
Asante kwa kunipea. Asante.
Washangilie, washangilie.
Sasa shika unipe.
Amen.
Shika unipe.
Thank you. Wow.
Unajua nataka sasa unanipea.
Yes.
Umekubali on behalf.
Wow.
Sawa, asante.
Thank you.
Kuja pastor.
Thank you.
Next in line.
Amen.
Haya. Sasa nimekuchukua kutoka kwa watu wenu, na sasa wewe ndio utarudi ukiwa majibu kwao. Mafuta ambayo inakuja kwa kichwa yako iponye magonjwa yao yote, ivunje nira zote, aina yote ya uharibifu iondoke katika hizi jamii, katika jina la Yesu.
Amen.
Inueni mikono niwaombee. Baba, katika jina la Yesu ninatamka baraka juu ya hawa watu, na kama vile wametafuta uso wako Baba na kukupatia mtumishi, ninawaombea baraka. Andũ aya marathimwo, mathiĩ mathereme, mathiĩ metĩkĩrĩke kũrĩa kwĩ nduma kũgĩe ũtheri. Ndamaoera kĩrathimo arĩa me kũraihu na gũkuhĩ, wega waku ũmakinyĩre. Ninawabariki leo na kuvunja aina yote ya uharibifu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen. Asante sana.
Amen. Wapigie makofi mazuri.
Thank you.